Cassypool is a nobody. Cassypool ni mtu ambaye akija huku Mombasa ni mtu ambaye kwanza twamficha, ni kama vile Vyoni, kama unajua Vyoni, no, Vyoni yani yule mtoto ambaye ameruka akili, unaona, twampeleka Port Reitz huku kwetu. Mtu kama Cassypool akija huku, first thing atapelekwa Port Reitz. Na vile sijamuona hapa, mmesema yuko hapa, nimemtafuta, nimeingia kwa hoteli kule sijamuona. Most probably amepelekwa Port Reitz kwa sababu kichwa chake si kizima. Anazungumza mambo mengi ambayo haeleweki, hayana msingi. So organizers huenda walipungukiwa kidogo ama walichanganywa na maneno yake na ule wazimu wake, wakamwona ni mtu wa maana ambaye anaweza wasaidia kuleta event Mombasa. Yeye hakuna kitu anaweza wasaidia. Mtu kama mimi ndo ambaye niko na uwezo wa kupull watu wa Mombasa from all tribes and from all walks of life waje pale Luo Festival hiyo 11th whatever sijui November. Umenielewa? So Cassypool ni mtu wa kubabaikia vitu, ni mtu wa kujiweka mahali kwenye hafai kuwa. Unaona? Yeye anajiita chawa wa rais. Sasa yeye ni chawa, mimi ni rais, yeye ni chawa. Chawa ni kitu kizuri. Unaelewa? Sijui kama kitu kama hiyo kama mnanielewa. Yeah.
Magwaya ndani Daktari Chawa Rais amekuja Mombasa na amekuwa na interview na one of the online media presenters Captain Nyota na haijaenda vizuri, amemsukuma ndani ya pool.
Naam.
Sijui wewe kama rais wa entertainment hapa Pwani unaioneleaje hii?
Mimi kitu kama hiyo nafikiri ni madharau ya mwisho. Hayo ni madharau, na ningekuwa hapo nafikiri saa hii mambo yangekuwa ni tunazungumza mambo mengine bro, kwa sababu Captain Nyota ni mtu ambaye ni online content creator. Naona the guys wame turn up hapa, the online content creators, ma online TV na ma online bloggers wa Mombasa. Poleni kwanza, one of the first things niseme ni kwamba I'm sorry kwa kuja kuchelewa. Na si kwamba nimekuja kuchelewa. Kwanza nimesikia story, oh, natafutwa natafutwa. As a president niko na mambo mengi, I have so many appointments. So guys, I'm sorry for coming this time, lakini I'm not sorry because pia nyinyi nami mmenipatia short notice. As a president unanipatia vitu kama 3 days notice hivi kwamba siku fulani tuna kitu ambacho tunataka ni kam kuzungumzia. One of the first things ambazo nataka niseme kwanza, nimekasirika sana, nimepigiwa simu naambiwa sijui kuna mtu anaitwa Cassypool amekuja Mombasa ananitafuta. Mara nimekuja hapa mmeniambia sijui Cassypool yuko hapa, nimemtafuta hapa sijui kuitwaje hapa mtu hapa sijamuona and sijui amejificha wapi kwanza kwa mfano sijui amejificha wapi, nyinyi ndio wa kuniambia because mimi kitu ambayo nimetaka kuizungumzia kwanza as Mombasa I mean as president wa industry ya content ni kusema kwamba hakuna kitu, mimi ndo na call shots huku Mombasa ama pwani, Mombasa region at large. Hakuna vile mtu anaweza toka Nairobi aje hapa aanze kupanga vitu vya Mombasa wakati watu wa Mombasa wenyewe tuko hapa hatujahusishwa. Nilisema anything ambayo itakuwa organized Mombasa itafail tena vibaya sana. So Cassypool kuja hapa na kuorganize sijui Luo Festival, that is nonsense. Na mimi kwanza hiyo kitu kama hiyo mimi sitaki kuisikia unless nihusishwe vizuri. And I want to give it this to the organizers wa Luo Festival kwamba kama mnatumia Cassypool hii event mnaenda kuiharibu. Hiyo itakuwa kitu kama sijui ni disco matanga ama itakuwa ni kama kifudu cha Wamijikenda ambao tunaenda kuzika mtu. Hii kitu if you want it to work, mnakuja chini, mnakuja mnakaa chini na President Magwaya ndani, mnazungumza vile ambavyo tutafanya Luo Festival. Sisi hatuna shida na kuwa na Luo Festival hapa. Of course tuko na mpaka Mijikenda Festival ambayo ita happen October 7th pale Rabai Don Bay. Lakini kwamba sijui Cassypool anakuja hivi na amekuja kupanga event ya Luo Festival Mombasa, Mombasani, Wild Waters tarehe 23 Oktoba, I mean sijui Novemba.
11, 11 Novemba,
Hiyo kitu ni kitu ambayo imeniudhi sana.
tarehe 11.
So guys, sijui mko na questions gani, but all in all nimekasirika sana, nimeboeka kwamba mtu anatoka Nairobi kuja kupangia watu wa Mombasa.
Mwenye tuulize swali, clarify date 11 Novemba, alafu ndo endelee na swali, sawa?
Hiyo kitu imeniboa kabisa. So sijui what nini mlikuwa mmeniandalia kama rais, ama sijui mlikuwa na maswali gani.
Sema hivi, anza kusema kwanza hapo, rekebisha ni tarehe 11 alivyopangwa mwezi Novemba, alafu ndo ulize swali.
Niko na haraka, niko na place nataka kufika very fast. So kwenu.
Ulize.
Magwaya, nimesikia ukisema sijui Oktoba, date ni 11th of November.
Naam.
Alafu hivi unahisi ni kwa nini hujahusishwa katika mipango ya hii event ya Cassypool? Maanake lazima kuwe kuna labda kuna beef, hebu tuambie.
Okay, mimi sijui kwa nini organizers wameendea Cassypool because who is Cassypool? Cassypool is just a nobody, a noisy, sijui hata sina maneno ya kumdescribe. Kama anajiita Cassypool, endelee kujipull kutoka kwa bangi zake na tabu zake alizonazo because hana kitu. Is a zero brain guy, unaona. So yeye ni mtu wa kudanganya watu na kujifanya anajua, kujifanya anajua kila kitu na hakuna kitu anajua. So Wajua event organizers most of them hawako katika industry ya media ama industry ya entertainment. So mtu atakurupuka tu aone, oh, Cassypool ndo anazungumziwa, oh, Cassypool afanya interview sijui wapi wapi, waone Cassypool ni mtu wa maana. Cassypool is a nobody. Cassypool ni mtu ambaye akija huku Mombasa ni mtu ambaye kwanza twamficha, ni kama vile Vyoni, kama unajua Vyoni, no, Vyoni yani yule mtoto ambaye ameruka akili, unaona, twampeleka Port Reitz huku kwetu.
Zombi.
Mtu kama Cassypool akija huku, first thing atapelekwa Port Reitz. Na vile sijamuona hapa, mmesema yuko hapa, nimemtafuta, nimeingia kwa hoteli kule sijamuona. Most probably amepelekwa Port Reitz kwa sababu kichwa chake si kizima. Anazungumza mambo mengi ambayo haeleweki, hayana msingi. So organizers huenda walipungukiwa kidogo ama walichanganywa na maneno yake na ule wazimu wake, wakamwona ni mtu wa maana ambaye anaweza wasaidia kuleta event Mombasa. Yeye hakuna kitu anaweza wasaidia. Mtu kama mimi ndo ambaye niko na uwezo wa kupull watu wa Mombasa from all tribes and from all walks of life waje pale Luo Festival hiyo 11th whatever sijui November. Umenielewa? So Cassypool ni mtu wa kubabaikia vitu, ni mtu wa kujiweka mahali kwenye hafai kuwa. Unaona? Yeye anajiita chawa wa rais. Sasa yeye ni chawa, mimi ni rais, yeye ni chawa. Chawa ni kitu kizuri. Unaelewa? Sijui kama kitu kama hiyo kama mnanielewa. Yeah.
Magwaya ndani, Daktari Chawa wa Rais amekuja Mombasa na amekuwa na interview na one of the online media presenters, Captain Nyota, na haijaenda vizuri.
Naam.
Amemsukuma ndani ya pool. Sijui wewe kama rais wa entertainment hapa Pwani unaioneleaje hii?
Mimi kitu kama hiyo nafikiri ni madharau ya mwisho. Hayo ni madharau, na ningekuwa hapo nafikiri saa hii mambo yangekuwa ni tunazungumza mambo mengine bro, kwa sababu Captain Nyota ni mtu ambaye ni online content creator ambaye anakuja vizuri, unaelewa, na ni kati ya vipaji ambavyo mimi kama rais ni project zangu, sijui kama unanielewa. Lakini sasa yeye amekuja hivi anaanza sijui wamesukumana wakaingiza ndani ya maji, ndio kitu umekuja kuniambia hapa. So ni vitu ambavyo mimi kwanza nimekasirika tayari about it. Yeye hiyo ni madharau ya kupita kiasi. Hawezi kuja hapa Mombasa. Okay, president hajahusishwa. Ni kama ile show sijui ilikuwa ya Shanaria sijui nini ile. Mimi sikuenda kabisa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni madharau, amekuja amekosa kitu cha kufanya, ameanza kuja kusukuma watu sijui ndani ya pool, sijui kupiga watu. Yeye anajifanya anajua mimi kwanza hii kitu nataka kuiconnect to Mandonga. I told Mandonga yeye anapiga sijui kina watu sijui Nairobi wapi kina Cassypool sijui nani. Huyu Cassypool mlete hapa. Mimi nachukua mama wa Madera pale Kongowea, atapigwa vibaya sana huyu. Tena mama mmoja mwenyewe tu. Sijui kama unanielewa. So kama captain amesukumwa, hiyo ni kitu kibaya na mimi nakilani kitendo cha Cassypool, sijui Cassypool cha kusukuma kijana ambaye anatafuta mtandaoni, yeye amekuja kuhojiwa. Afata ya kuhojiwa mambo ya kupiga watu ametoa wapi? Mimi ushasikia bro, nimeshapiga mtu mimi. So hizo ni vitu ambazo kwanza, hizo ni vitu ambazo hizo tabia amezitoa sijui kwao sijui wapi sijui ni kwao ni wapi. Hata ule jamaa ni kama ni South Sudan sijui ni Mjaluo ya yule jamaa kwanza haeleweki sijui ni wa wapi. Mimi naona tu kipara kingi, nywele hazitaki kumea, sijui alichukua ugonjwa gani, vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye pia naona ana kasoro zake tofauti tofauti ambazo kuzijadili hapa naona tutapoteza wakati.
Naam, umesema wasipo kuhusisha kwa hiyo event ya Luo Festival haitaenda vizuri.
Naam. Hakutakuwa na event, hakutakuwa na event.
Kuna mikakati gani?
Mimi nakwambia ana Luo Festival mnaniona through this. Hakutakuwa na event Mombasa bila Magwaya ndani na huyo mtu wenu Cassypool. Mimi nataka kuambia mkitaka mambo yaende sawa hii Mombasa bila me, I call the shots bro. Mimi ndo mtu ambaye nahusishwa sijui vitu zote lazima nijue, na ukiona siko lazima niko na taarifa because I have my own people, niko na agents, unaona. Na nisipohusishwa mimi hakuna kitu inafanyika bro. Mimi ndo na call shots hapa Mombasa bro, sijui kama unanielewa. Hata gavana kukaa vizuri ni mimi mpaka niwe niko na taarifa, sijui kama unanielewa. So vitu kama za Luo, that is hiyo ni kwanza ndo yangu kabisa kama rais wa entertainment. Wanaleta entertainment ya Luo Festival Mombasa. Wajaluo wenyewe ni watu wangu ambao wako hapa Mombasa, wanazaliwa hapa Mombasa. Wenyewe wakiona Magwaya yupo ndani, wenyewe watakataa kwenda. Sijui kama unanielewa. Tuko nao Likoni kina Alo Wino, kina Ibrahim nani sijui nani wako pale, tuko nao wengi. Na wale ni watu wetu wa Mombasa. Watakataa kwenda event kama ile kwa sababu mimi wakijua Magwaya hayuko ndani na mimi mwenyewe Magwaya ndani. Kwanza kitu kikubwa kwanza, huyu Cassypool kwa nini anatumia slogan yangu ya ndani? Unajua mimi nitakuja kwanza kufunga watu. Unajua vitu vingine kama rais inabidi unatukana na unafungia macho, but mimi nime copyright ndani na Cassypool bado anaitumia mpaka leo. Ndio kutafuta kukoroga maneno, kujifanya sijui ndo mimi mama sijui ndo nani. Ndani ni my own stuff na mimi nime copyright. Mtu yoyote kwanza mimi nataka nimuone sahihi. Na hivi vitu sasa itabidi watu waanze kuheshimiana industry. Hatutaki copycats. Cassypool jiite Cassypool, uendelee kujipull kutoka kwa umaskini na shida zako. Mambo ya ndani achana nayo.
Mimi nafikiri nitakomea hapo kwa sasa.
Magwaya, hivi unajua tukiongelelea Cassypool hatutamaliza.
Naam.
Ningependa najua umekasirika sana hapa, karibu ulepuke.
Tumwache.
Tuongelee kuhusu your event Mijikenda, your Mijikenda event.
Ungemleta.
Hebu tueleze kidogo.
Okay, the event ya Mijikenda, sisi kama wapwani ama Mombasa region, wajua siku hizi hakuna Coast region, tuko na Mombasa region ambayo iko na 6 counties. Tumetafuta kitu cha kuleta glory yetu ya mziki back to the days ambao tulikuwa na Mombasani flavor. Before hata Bongo Flavor kuzaliwa, tulikuwa na Mombasani flavor yetu ambayo ilikuwa inafanya vizuri tu na kina DJ Bunduki na watu wengine wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri. So kitu ambacho tunajitafuta sasa, tunatafuta originality ya music. Music yetu imekuja kuchanganywa na wabongo na wa Nigeria na gengeton na takataka nyingi. So sasa hii tume go back to zero. Tunatengeza Mijikenda Extravaganza tarehe 7 mwezi wa 10 pale Don Bay Club Rabai. Tunaleta mziki wetu wa kitamaduni. Tunataka kuchukua hiyo miziki yetu ya kitamaduni, tuchukue notes pale, tutengeze mziki ambao utakuwa na flavor ya Mombasa, flavor ya Mpwani. Mtu akisikia hivi anajua huo ni mziki wa Mombasa. Kama vile leo ukisikia mziki unajua huu mziki ni wa South Africa na mapiano hii ni ya South Africa. So we want to have our own flavor, na wasanii wetu tutawaambia wewe utafaa uimbe hivi, utafaa uimbe na ule ambaye atakuwa hatusikizi. Na tutadili na watu wengi. Kama rais nimesema nitadili na shabiki kwanza. Shabiki lazima asupport mziki wa hapa Mombasa. Shabiki lazima ashike vijana wetu mkono. Tutakuja tukimaliza na shabiki tuenda kwa wasanii. Wasanii tutawapangia kitu tunaita Content Creators Conference ambao hata nyinyi tutawaita mjifunze kutokana na wale ambao wamefanya vizuri, ambao wako kwa industry East Africa na nje ya Afrika. Tuite watu kama comedians ambao wamefanya vizuri. Tukitaka tulete Mr Bean, tufufue Charlie Chaplin akuja afundishe comedians how to be comedians. Kama ni wasanii tuwaletee hata kina Diamond. Tutakuwa na hiyo conference hapa Mombasa na itakuwa kubwa. So tutatengeneza msanii. Mwisho tutaendea corporates na event organizers kama hawa. Lazima they must play Mombasa. Mziki wa Mombasa lazima upatiwe kipaumbele hapa Mombasa, na corporate yoyote ambayo haitashika mkono content creators kama nyinyi kuwapatia kazi na kuwapatia advertisement, hizo content au hizo whatever hizo brands, mimi kama rais nimesema tutadili nazo proper. Yaani itakuwa ni tutaandikishiana kwamba wewe una kampuni hii ya kuuza sijui nini na iko hapa Mombasa, lazima marketing yako, tunataka percentage ya marketing yako, digital marketing itokane na content creators wa Mombasa. Hiyo si tafadhali. So tutadili na industry yote tu revolutionize, na ndio maana tumeanza ile event. Tutakuwa na Sengenya, tutakuwa na Chela na tutakuwa na mziki wetu wa Bango, lakini pia tutaleta chakacha, tulete gozi, tulete mdundiko na ile miziki yetu yote hapa pwani. We have 39 genres za mziki wa kitamaduni wa Kiafrika, wa Wamijikenda na Waswahili, ziko 39. Tutafuse hizo vitu zote, tutengeze mziki mmoja ambao wasanii wa Mombasa watauimba na utakuwa unajulikana huo ni mziki wa Mombasa ambao utaenda kimataifa. Na tunafanya vitu vingi ambavyo tunataka kuona pia wale wazee wetu ambao walikuwa wakiimba hii miziki wanafaidika. Leo vilabu vyetu vinajaa watu ambao hata si wa huku. Ohangla akija Mombasa watu wanajaa. Kwa nini tusilete Mwanzele watu wajae? Kwa nini tusilete Sengenya watu wajae? Kwa nini tusilete Chela na watu wajae katika vilabu vyetu? Kwa sababu ni miziki ambayo watu wanataka kuisikia. But kitu kimekosekana, wale waimbaji hawajapata nafasi ya kuwezeshwa kujua lile soko la kisasa laenda vipi, kujua wanaweza jimarket vipi kimtandao. Wazee wa watu wenyewe hawana hata simu za kisasa. So ni vitu ambavyo kama rais na vishughulikia. Niko na producers nimeweka mjengoni, niko na wasanii tumeweka mjengoni, kuna content creators tumeweka mjengoni na wale comedians, ili kuona kwamba tunafanya revolution. Hii industry lazima iwork. Yeah.
Swali lingine. Naam, asante sana kwa muda wako Rais wa Entertainment Coast Region.
No.
Tunashukuru sana. Any question?
Yeye mwenyewe, yani cha kuongezea.
Mimi kama mimi swali langu ni mnionyeshe huyo Cassypool because ni lazima nimfunze kwamba huku ni Mombasa, unaona. Na yeye kama atakuja kuishi Mombasa aseme tumtafutie mwanamke hapa tumpatie akae huku, kwa sababu yeye mambo tabia zake ni za kideradera za madera na ujinga na vitu. Wajua mtu akupayuka si mtu mzuri, ni mtu ambaye huyo hata hawezi kaa na mwanamke. Cassypool ameoa, niwaulize nyinyi ambao mnafanya Cassypool na mke, because mimi niko na mke, niko na pete na niko na wanawake wengi, kwa sababu mimi ninaoa wanawake 9, kila kabila ya Mijikenda ninaoa mwanamke, na hizo harusi tutazifanya na tutawaita nyinyi mje mshuhudie, kwa sababu mimi dini yangu ni Umijikenda na upwani ndio dini yangu. Kwa hivyo naona nitaziva, sijui nitaongeza vidole ama nini, lakini Cassypool hawezi kuishi na mwanamke. Cassypool hawezi kuwa na maisha ya kueleweka, ni mtu ambaye hata hajulikani yuaishi wapi. Mimi Nashukuru nyinyi mwajua kwa pale ambapo naishi. Cassypool mkiulizwa anaishi mtaa gani Nairobi, wewe wajua. Mimi mwenyewe nimeenda kumtafuta, nizunguka Nairobi sijamuona. Kwa hivyo kama mtamtoa, kama amefichwa, naona the guys wame turn up hapa, the online content creators, ma online TV na ma online bloggers wa Mombasa. Poleni kwanza, one of the first things niseme ni kwamba I'm sorry kwa kuja kuchelewa. Na si kwamba nimekuja kuchelewa. Kwanza nimesikia story, oh, natafutwa, natafutwa. As a president niko na mambo mengi, I have so many appointments. So guys, I'm sorry for coming this time, lakini I'm not sorry because pia nyinyi nami mmenipatia short notice. As a president unanipatia vitu kama 3 days notice hivi kwamba siku fulani tuna kitu ambacho tunataka ni kam kuzungumzia. One of the first things ambazo nataka niseme, kwanza nimekasirika sana, nimepigiwa simu naambiwa sijui kuna mtu anaitwa Cassypool amekuja Mombasa ananitafuta. Mara nimekuja hapa mmeniambia sijui Cassypool yuko hapa, nimemtafuta hapa sijui kuitwaje hapa mtu hapa sijamuona. And sijui amejificha wapi kwanza kwa mfano sijui amejificha wapi, nyinyi ndio wa kuniambia because mimi kitu ambayo nimetaka kuizungumzia kwanza as Mombasa, I mean as president wa industry ya content, ni kusema kwamba hakuna kitu, mimi ndo na call shots huku Mombasa ama pwani, Mombasa region at large. Hakuna vile mtu anaweza toka Nairobi aje hapa aanze kupanga vitu vya Mombasa wakati watu wa Mombasa wenyewe tuko hapa hatujahusishwa. Nilisema anything ambayo itakuwa organized Mombasa itafail tena vibaya sana. So Cassypool kuja hapa na kuorganize sijui Luo Festival, that is nonsense. Na mimi kwanza hiyo kitu kama hiyo mimi sitaki kuisikia unless nihusishwe vizuri. And I want to give it this to the organizers wa Luo Festival kwamba kama mnatumia Cassypool hii event mnaenda kuiharibu. Hiyo itakuwa kitu kama sijui ni disco matanga ama itakuwa ni kama kifudu cha Wamijikenda ambao tunaenda kuzika mtu. Hii kitu if you want it to work, mnakuja chini, mnakuja mnakaa chini na President Magwaya ndani, mnazungumza vile ambavyo tutafanya Luo Festival. Sisi hatuna shida na kuwa na Luo Festival hapa. Of course tuko na mpaka Mijikenda Festival ambayo ita happen October 7th pale Rabai Don Bay. Lakini kwamba sijui Cassypool anakuja hivi na amekuja kupanga event ya Luo Festival Mombasa, Mombasani, Wild Waters tarehe 23 Oktoba, I mean sijui November.
11, 11 Novemba.
Hiyo kitu ni kitu ambayo imeniudhi sana.
Tarehe 11.
So guys, sijui mko na questions gani, but all in all nimekasirika sana, nimeboeka kwamba mtu anatoka Nairobi kuja kupangia watu wa Mombasa.
Unatuuliza swali, clarify date. 11 Novemba. Alafu ndo endelee na swali, sawa?
Hiyo kitu imeniboa kabisa. So sijui what nini mlikuwa mmeniandalia kama rais, ama sijui mlikuwa na maswali gani.
Ati?
Anza kusema kwanza hapo, rekebisha ni tarehe 11 alipopanga mwezi Novemba, alafu ndo ulize swali.
Niko na haraka, niko na place nataka kufika very fast. So kwenu.
Ulize.
Magwaya, nimesikia ukisema sijui Oktoba, date ni 11th of November.
Naam.
Alafu hivi unahisi ni kwa nini hujahusishwa katika mipango ya hii event ya Cassypool? Maanake lazima kuwe kuna labda kuna beef, hebu tuambie.
Okay, mimi sijui kwa nini organizers wameendea Cassypool because who is Cassypool? Cassypool is just a nobody, a noisy, sijui hata sina maneno ya kumdescribe. Kama anajiita Cassypool, endelee kujipull kutoka kwa bangi zake na tabu zake alizonazo because hana kitu. Is a zero brain guy, unaona. So yeye ni mtu wa kudanganya watu na kujifanya anajua kila kitu na hakuna kitu anajua. So wajua event organizers most of them hawako katika industry ya media ama industry ya entertainment. So mtu atakurupuka tu aone oh, Cassypool ndo anazungumziwa, oh, Cassypool afanya interview sijui wapi wapi, waone Cassypool ni mtu wa maana. Cassypool is a nobody. Cassypool ni mtu ambaye akija huku Mombasa ni mtu ambaye kwanza twamficha, ni kama vile Vyoni, kama unajua Vyoni, no, Vyoni yani yule mtoto ambaye ameruka akili, unaona, twampeleka Port Reitz huku kwetu.
Zombi.
Mtu kama Cassypool akija huku, first thing atapelekwa Port Reitz. Na vile sijamuona hapa, mmesema yuko hapa, nimemtafuta, nimeingia kwa hoteli kule sijamuona. Most probably amepelekwa Port Reitz kwa sababu kichwa chake si kizima. Anazungumza mambo mengi ambayo haeleweki, hayana msingi. So organizers huenda walipungukiwa kidogo ama walichanganywa na maneno yake na ule wazimu wake, wakamwona ni mtu wa maana ambaye anaweza wasaidia kuleta event Mombasa. Yeye hakuna kitu anaweza wasaidia. Mtu kama mimi ndo ambaye niko na uwezo wa kupull watu wa Mombasa from all tribes and from all walks of life waje pale Luo Festival hiyo 11th whatever sijui November. Umenielewa? So Cassypool ni mtu wa kubabaikia vitu, ni mtu wa kujiweka mahali kwenye hafai kuwa. Unaona? Yeye anajiita chawa wa rais. Sasa yeye ni chawa, mimi ni rais, yeye ni chawa. Chawa ni kitu kizuri. Unaelewa? Sijui kama kitu kama hiyo kama mnanielewa. Yeah.
Magwaya ndani, Daktari Chawa wa Rais amekuja Mombasa na amekuwa na interview na one of the online media presenters, Captain Nyota na haijaenda vizuri, amemsukuma ndani ya pool.
Naam.
Sijui wewe kama rais wa entertainment hapa Pwani unaioneleaje hii?
Mimi kitu kama hiyo nafikiri ni madharau ya mwisho. Hayo ni madharau, na ningekuwa hapo nafikiri saa hii mambo yangekuwa ni tunazungumza mambo mengine bro, kwa sababu Captain Nyota ni mtu ambaye ni online content creator ambaye anakuja vizuri, unaelewa, na ni kati ya vipaji ambavyo mimi kama rais ni project zangu, sijui kama unanielewa. Lakini sasa yeye amekuja hivi anaanza sijui wamesukumana wakaingiza ndani ya maji, ndio kitu umekuja kuniambia hapa. So ni vitu ambavyo mimi kwanza nimekasirika tayari about it. Yeye hiyo ni madharau ya kupita kiasi. Hawezi kuja hapa Mombasa. Okay, president hajahusishwa. Ni kama ile show sijui ilikuwa ya Shanaria sijui nini ile. Mi sikuenda kabisa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni madharau, amekuja amekosa kitu cha kufanya, ameanza kuja kusukuma watu sijui ndani ya pool, sijui kupiga watu. Yeye anajifanya anajua mimi kwanza hii kitu nataka kuiconnect to Mandonga. I told Mandonga yeye anapiga sijui kina watu sijui Nairobi wapi kina Cassypool sijui nani. Huyu Cassypool mlete hapa. Mimi nachukua mama wa Madera pale Kongowea, atapigwa vibaya sana huyu. Tena mama mmoja mwenyewe tu, sijui kama unanielewa. So kama captain amesukumwa, hiyo ni kitu kibaya, na mimi nakilani kitendo cha Cassypool, sijui Cassypool cha kusukuma kijana ambaye anatafuta mtandaoni, yeye amekuja kuhojiwa. Afate ya kuhojiwa mambo ya kupiga watu ametoa wapi? Mimi ushasikia bro, nimeshapiga mtu mimi. So hizo ni vitu ambazo kwanza, hizo ni vitu ambazo hizo tabia amezitoa sijui kwao sijui wapi sijui ni kwao ni wapi. Hata ule jamaa ni kama ni South Sudan sijui ni Mjaluo ya yule jamaa kwanza haeleweki, sijui ni wa wapi. Mimi naona tu kipara kingi, nywele hazitaki kumea, sijui alishikwa ugonjwa gani, vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye pia naona ana kasoro zake tofauti tofauti ambazo kuzijadili hapa naona tutapoteza wakati.
Naam, umesema wasipo kuhusisha kwa hiyo event ya Luo Festival haitaenda vizuri.
Naam. Hakutakuwa na event, hakutakuwa na event.
Kuna mikakati gani?
Mimi nakwambia ana Luo Festival mnaniona through this. Hakutakuwa na event Mombasa bila Magwaya ndani na huyo mtu weni kwa spool. Mimi nataka kuambia mkitaka mambo yaende sawa, hii Mombasa bila me I call the shots bro. Mimi ndo mtu ambaye nahusishwa sijui vitu zote lazima nijue, na ukiona siko lazima niko na taarifa because I have my own people, niko na agents, unaona. Na nisipohusishwa mimi hakuna kitu inafanyika bro. Mimi ndo na call shots hapa Mombasa bro. Sijui kama unanielewa. Hata gavana kukaa vizuri ni mimi mpaka niwe niko na taarifa. Sijui kama unanielewa. So vitu kama za Luo, that is hiyo ni kwanza ndo yangu kabisa kama rais wa entertainment. Wanaleta entertainment ya Luo Festival Mombasa. Wajaluo wenyewe ni watu wangu ambao wako hapa Mombasa, wazaliwa hapa Mombasa. Wenyewe wakiona Magwaya yupo ndani, wenyewe watakataa kwenda. Sijui kama unanielewa. Tuko nao Likoni kina Ali Owino, kina Ibrahim nani sijui nani wako pale, tuko nao wengi. Na wale ni watu wetu wa Mombasa. Watakataa kwenda event kama ile kwa sababu mimi wakijua Magwaya hayuko ndani na mimi mwenyewe Magwaya ndani. Kwanza kitu kikubwa kwanza, huyu Cassypool kwa nini anatumia slogan yangu ya ndani? Unajua mimi nitakuja kwanza kufunga watu. Unajua vitu vingine kama rais inabidi unatukana na unafungia macho, but mimi nime copyright ndani na Cassypool bado anaitumia mpaka leo. Ndio kutafuta kukoroga maneno, kujifanya sijui ndo mimi mama sijui ndo nani. Ndani is my own stuff na mimi nime copyright. Mtu yoyote kwanza mimi nataka nimuone sahihi. Na hivi vitu sasa itabidi watu waanze kuheshimiana industry. Hatutaki copycats. Cassypool, jiite Cassypool, uendelee kujipull kutoka kwa umaskini na shida zako. Mambo ya ndani achana nayo. Mimi nafikiri nitakomea hapo kwa sasa.
Magwaya, hivi unajua tukiongelelea Cassypool hatutamaliza.
Naam.
Ningependa najua umekasirika sana hapa, karibu ulepuke.
Tumwache. Ungemleta.
Tuongelee kuhusu your event Mijikenda, your Mijikenda event. Hebu tueleze kidogo.
Okay, the event ya Mijikenda sisi kama wapwani ama Mombasa region, wajua siku hizi hakuna Coast region, tuko na Mombasa region ambayo iko na 6 counties. Tumetafuta kitu cha kuleta glory yetu ya mziki back to the days ambao tulikuwa na Mombasani flavor. Before hata Bongo Flava kuzaliwa, tulikuwa na Mombasani flavor yetu ambayo ilikuwa inafanya vizuri tu na kina DJ Bunduki na watu wengine wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri. So kitu ambacho tunajitafuta sasa, tunatafuta originality ya music. Music yetu imekuja kuchanganywa na wabongo na wa Nigeria na gengeton na takataka nyingi. So sasa hii tume go back to zero. Tunatengeza Mijikenda Extravaganza tarehe 7 mwezi wa 10 pale Don Bay Club Rabai. Tunaleta mziki wetu wa kitamaduni. Tunataka kuchukua hiyo miziki yetu ya kitamaduni, tuchukue notes pale, tutengeze mziki ambao utakuwa na flavor ya Mombasa, flavor ya Mpwani. Mtu akisikia hivi anajua huo ni mziki wa Mombasa. Kama vile leo ukisikia mziki unajua huu mziki ni wa South Africa na mapiano ni ya South Africa. So we want to have our own flavor, na wasanii wetu tutawaambia wewe utafaa uimbe hivi, utafaa uimbe na ule ambaye atakuwa hatusikizi. Na tutadili na watu wengi. Kama rais nimesema nitadili na shabiki kwanza.
Shabiki lazima asupport mziki wa hapa Mombasa. Shabiki lazima ashike vijana wetu mkono. Tutakuja tukimaliza na shabiki, tuenda kwa wasanii. Wasanii tutawapangia kitu tunaita Content Creators Conference, ambao hata nyinyi tutawaita mjifunze kutokana na wale ambao wamefanya vizuri, ambao wako kwa industry East Africa na nje ya Afrika. Tuite watu kama comedians ambao wamefanya vizuri. Tukitaka tulete Mr Bean, tufufue Charlie Chaplin akuja afundishe comedians how to be comedians. Kama ni wasanii tuwaletee hata kina Diamond. Tutakuwa na hiyo conference hapa Mombasa na itakuwa kubwa. So tutatengeneza msanii. Mwisho tutaendea corporates na event organizers kama hawa. Lazima they must play Mombasa. Mziki wa Mombasa lazima upatiwe kipaumbele hapa Mombasa, na corporate yoyote ambayo haitashika mkono content creators kama nyinyi kuwapatia kazi na kuwapatia advertisement hizo content au hizo whatever hizo brands, mimi kama rais nimesema tutadili nazo proper. Yaani itakuwa ni tutaandikishiana kwamba wewe una kampuni hii ya kuuza sijui nini na iko hapa Mombasa, lazima marketing yako, tunataka percentage ya marketing yako, digital marketing itokane na content creators wa Mombasa. Hiyo si tafadhali. So tutadili na industry yote tu revolutionize, na ndio maana tumeanza ile event. Tutakuwa na Sengenya, tutakuwa na Chela na tutakuwa na mziki wetu wa Bango, lakini pia tutaleta Chakacha, tulete Gozi, tulete Mdundiko na ile miziki yetu yote hapa Pwani. We have 39 genres za mziki wa kitamaduni wa Kiafrika wa Wamijikenda na Waswahili ziko 39. Tutafuse hizo vitu zote, tutengeze mziki mmoja ambao wasanii wa Mombasa watauimba na utakuwa unajulikana huo ni mziki wa Mombasa ambao utaenda kimataifa. Na tunafanya vitu vingi ambavyo tunataka kuona pia wale wazee wetu ambao walikuwa wakiimba hii miziki wanafaidika. Leo vilabu vyetu vinajaa watu ambao hata si wa huku. Ohangla akija Mombasa watu wanajaa. Kwa nini tusilete Mwanzele watu wajae? Kwa nini tusilete Sengenya watu wajae? Kwa nini tusilete Chela na watu wajae katika vilabu vyetu? Kwa sababu ni miziki ambayo watu wanataka kuisikia. But kitu kimekosekana, wale waimbaji hawajapata nafasi ya kuwezeshwa kujua lile soko la kisasa laenda vipi, kujua wanaweza jimarket vipi kimtandao. Wazee wa watu wenyewe hawana hata simu za kisasa. So ni vitu ambavyo kama rais na vishughulikia. Niko na producers nimeweka mjengoni, niko na wasanii tumeweka mjengoni, kuna content creators tumeweka mjengoni na wale comedians, ili kuona kwamba tunafanya revolution hii industry lazima iwork. Yeah.
Swali lingine. Naam, asante sana kwa muda wako Rais wa Entertainment Coast Region.
No.
Tunashukuru sana. Any question?
Yeye mwenyewe yani cha kuongezea.
Mimi kama mimi swali langu ni mnionyeshe huyo Cassypool because ni lazima nimfunze kwamba huku ni Mombasa, unaona. Na yeye kama atakuja kuishi Mombasa aseme tumtafutie mwanamke hapa tumpatie akae huku, kwa sababu yeye ambayo tabia zake ni za kideradera za madera na ujinga na vitu. Wajua mtu akupayuka si mtu mzuri, ni mtu ambaye huyo hata hawezi kaa na mwanamke. Cassypool ameoa, niwaulize nyinyi ambao mnafanya Cassypool ana mke? Because mimi niko na mke, niko na pete na niko na wanawake wengi, kwa sababu mimi ninaoa wanawake 9, kila kabila ya Mijikenda ninaoa mwanamke, na hizo harusi tutazifanya na tutawaita nyinyi mje mshuhudie, kwa sababu mimi dini yangu ni Umijikenda na upwani ndio dini yangu. Kwa hivyo naona nitaziva, sijui nitaongeza vidole ama nini, lakini Cassypool hawezi kuishi na mwanamke. Cassypool hawezi kuwa na maisha ya kueleweka, ni mtu ambaye hata hajulikani yuaishi wapi. Mimi nashukuru nyinyi mwajua kwa pale ambapo naishi. Cassypool mkiulizwa anaishi mtaa gani Nairobi, wewe wajua. Mimi mwenyewe nimeenda kumtafuta, nizunguka Nairobi sijamuona. Kwa hivyo kama mtamtoa, kama amefichwa, kama sijui mmempeleka wapi, that guy is a nobody and nobody should take Cassypool serious in this country. Na nimemaliza. Naona the guys wame turn up hapa, the online content creators, ma online TV na ma online bloggers wa Mombasa. Poleni kwanza, one of the first things niseme ni kwamba I'm sorry kwa kuja kuchelewa. Na si kwamba nimekuja kuchelewa. Kwanza nimesikia story, oh, natafutwa, natafutwa. As a president niko na mambo mengi, I have so many appointments. So guys, I'm sorry for coming this time, lakini I'm not sorry because pia nyinyi nami mmenipatia short notice. As a president unanipatia vitu kama 3 days notice hivi kwamba siku fulani tuna kitu ambacho tunataka nikam kuzungumzia. One of the first things ambazo nataka niseme, kwanza nimekasirika sana, nimepigiwa simu naambiwa sijui kuna mtu anaitwa Cassypool amekuja Mombasa ananitafuta. Mara nimekuja hapa mmeniambia sijui Cassypool yuko hapa, nimemtafuta hapa sijui kuitwaje hapa mtu hapa sijamuona. And sijui amejificha wapi kwanza kwa mfano sijui amejificha wapi, nyinyi ndio wa kuniambia because mimi kitu ambayo nimetaka kuizungumzia kwanza as Mombasa I mean as president wa industry ya content ni kusema kwamba hakuna kitu, mimi ndo na call shots huku Mombasa ama pwani, Mombasa region at large.
Hakuna vile mtu anaweza toka Nairobi aje hapa aanze kupanga vitu vya Mombasa wakati watu wa Mombasa wenyewe tuko hapa hatujahusishwa. Nilisema anything ambayo itakuwa organized Mombasa itafail tena vibaya sana. So Cassypool kuja hapa na kuorganize sijui Luo Festival, that is nonsense. Na mimi kwanza hiyo kitu kama hiyo mimi sitaki kuisikia unless nihusishwe vizuri. And I want to give it this to the organizers wa Luo Festival kwamba kama mnatumia Cassypool hii event mnaenda kuiharibu. Hiyo itakuwa kitu kama sijui ni disco matanga ama itakuwa ni kama kifudu cha Wamijikenda ambao tunaenda kuzika mtu. Hii kitu if you want it to work, mnakuja chini, mnakuja mnakaa chini na President Magwaya ndani, mnazungumza vile ambavyo tutafanya Luo Festival. Sisi hatuna shida na kuwa na Luo Festival hapa. Of course tuko na mpaka Mijikenda Festival ambayo ita happen October 7th pale Rabai Don Bay. Lakini kwamba sijui Cassypool anakuja hivi na amekuja kupanga event ya Luo Festival Mombasa, Mombasani, World Waters tarehe 23 Oktoba, I mean sijui November.
11, 11 Novemba.
Hiyo kitu ni kitu ambayo imeniudhi sana.
Tarehe 11.
So guys, sijui mko na questions gani, but all in all nimekasirika sana, nimeboeka kwamba mtu anatoka Nairobi kuja kupangia watu wa Mombasa.
Unajituliza swali, clarify date. 11 Novemba. Alafu ndo endelee na swali, sawa?
Hiyo kitu imeniboa kabisa. So sijui what nini mlikuwa mmeniandalia kama rais, ama sijui
Sema hivi.
Ati?
mlikuwa na maswali gani.
Anza kusema kwanza hapo rekebisha ni tarehe 11 alipopanga mwezi Novemba.
Niko na haraka, niko na place nataka kufika very fast. So kwenu.
Alafu ndo ulize swali. Ulize.
Magwaya, nimesikia ukisema sijui Oktoba, date ni 11th of November.
Naam.
Alafu hivi unahisi ni kwa nini hujahusishwa katika mipango ya hii event ya Cassypool? Maanake lazima kuwe kuna labda kuna beef, hebu tuambie.
Okay, mimi sijui kwa nini organizers wameendea Cassypool, because who is Cassypool? Cassypool is just a nobody, a noisy, sijui hata sina maneno ya kumdescribe. Kama anajiita Cassypool, endelee kujipull kutoka kwa bangi zake na tabu zake alizonazo because hana kitu. Is a zero brain guy, unaona. So yeye ni mtu wa kudanganya watu na kujifanya anajua kila kitu na hakuna kitu anajua. So wajua event organizers most of them hawako katika industry ya media ama industry ya entertainment. So mtu atakurupuka tu aone oh Cassypool ndo anazungumziwa, oh Cassypool afanya interview sijui wapi wapi, waone Cassypool ni mtu wa maana. Cassypool is a nobody. Cassypool ni mtu ambaye akija huku Mombasa ni mtu ambaye kwanza twamficha, ni kama vile Vyoni, kama unajua Vyoni, no, Vyoni yani yule mtoto ambaye ameruka akili, unaona, twampeleka Port Reitz huku kwetu.
Zombi.
Mtu kama Cassypool akija huku, first thing atapelekwa Port Reitz. Na vile sijamuona hapa, mmesema yuko hapa, nimemtafuta, nimeingia kwa hoteli kule sijamuona. Most probably amepelekwa Port Reitz kwa sababu kichwa chake si kizima. Anazungumza mambo mengi ambayo haeleweki, hayana msingi. So organizers huenda walipungukiwa kidogo ama walichanganyikiwa, walichanganywa na maneno yake na ule wazimu wake, wakamwona ni mtu wa maana ambaye anaweza wasaidia kuleta event Mombasa. Yeye hakuna kitu anaweza wasaidia. Mtu kama mimi ndo ambaye niko na uwezo wa kupull watu wa Mombasa from all tribes and from all walks of life waje pale Luo Festival hiyo 11th whatever sijui November. Umenielewa? So Cassypool ni mtu wa kubabaikia vitu, ni mtu wa kujiweka mahali kwenye hafai kuwa. Unaona? Yeye anajiita chawa wa rais. Sasa yeye ni chawa, mimi ni rais, yeye ni chawa. Chawa ni kitu kizuri. Unaelewa? Sijui kama kitu kama hiyo kama mnanielewa. Yeah.
Magwaya ndani, Daktari Chawa wa Rais amekuja Mombasa na amekuwa na interview na one of the online media presenters Captain Nyota na haijaenda vizuri, amemsukuma ndani ya pool.
Naam.
Sijui wewe kama rais wa entertainment hapa Pwani unaioneleaje hii?
Mimi kitu kama hiyo nafikiri ni madharau ya mwisho. Hayo ni madharau, na ningekuwa hapo nafikiri saa hii mambo yangekuwa ni tunazungumza mambo mengine bro, kwa sababu Captain Nyota ni mtu ambaye ni online content creator ambaye anakuja vizuri, unaelewa, na ni kati ya vipaji ambavyo mimi kama rais ni project zangu, sijui kama unanielewa. Lakini sasa yeye amekuja hivi anaanza sijui wamesukumana wakaingiza ndani ya maji, ndio kitu umekuja kuniambia hapa. So ni vitu ambavyo mimi kwanza nimekasirika tayari about it. Yeye hiyo ni madharau ya kupita kiasi. Hawezi kuja hapa Mombasa. Okay, president hajahusishwa. Ni kama ile show sijui ilikuwa ya Shanaria sijui nini ile. Mimi sikuenda kabisa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni madharau, amekuja amekosa kitu cha kufanya, ameanza kuja kusukuma watu sijui ndani ya pool, sijui kupiga watu. Yeye anajifanya anajua mimi kwanza hii kitu nataka kuiconnect to Mandonga. I told Mandonga yeye anapiga sijui kina watu sijui Nairobi wapi kina Cassypool sijui nani. Huyu Cassypool mlete hapa. Mimi nachukua mama Madera pale Kongowea, atapigwa vibaya sana huyu. Tena mama mmoja mwenyewe tu. Sijui kama unanielewa. So kama captain amesukumwa, hiyo ni kitu kibaya na mimi nakilani kitendo cha Cassypool, sijui Cassypool.
Ya kusukuma kijana ambaye anatafuta mtandaoni, yeye amekuja kuhojiwa, afate ya kuhojiwa mambo ya kupiga watu ametoa wapi? Mimi ushasikia bro, nimeshapiga mtu mimi. So hizo ni vitu ambazo kwanza, hizo ni vitu ambazo hizo tabia amezitoa sijui kwao, sijui wapi, sijui ni kwao ni wapi. Hata ule jamaa ni kama ni South Sudan, sijui ni Mjaluo. Ya ule jamaa kwanza haeleweki, sijui ni wa wapi mimi. Naona tu kipara kingi, nywele hazitaki kumea, sijui alishika ugonjwa gani, vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye pia naona ana kasoro zake tofauti tofauti ambazo kuzijadili hapa naona tutapoteza wakati.
Naam, umesema wasipo kuhusisha kwa hiyo event ya Luo Festival haitaenda vizuri.
Naam. Hakutakuwa na event, hakutakuwa na event.
Kuna mikakati gani?
Mimi nakwambia ana Luo Festival mnaniona through this. Hakutakuwa na event Mombasa bila Magwaya ndani na huyo mtu weni Cassypool. Mimi nataka kuambia mkitaka mambo yaende sawa hii Mombasa bila me, I call the shots bro. Mimi ndo mtu ambaye nahusishwa sijui vitu zote lazima nijue, na ukiona siko lazima niko na taarifa because I have my own people, niko na agents, unaona. Na nisipohusishwa mimi hakuna kitu inafanyika bro. Mimi ndo na call shots hapa Mombasa bro, sijui kama unanielewa. Hata gavana kukaa vizuri ni mimi mpaka niwe niko na taarifa, sijui kama unanielewa. So vitu kama za Luo, that is hiyo ni kwanza ndo yangu kabisa kama rais wa entertainment. Wanaleta entertainment ya Luo Festival Mombasa. Wajaluo wenyewe ni watu wangu ambao wako hapa Mombasa, wazaliwa hapa Mombasa. Wenyewe wakiona Magwaya yupo ndani, wenyewe watakataa kwenda. Sijui kama unanielewa. Tuko nao Likoni kina Ali Owino, kina Ibrahim nani sijui nani wako pale, tuko nao wengi. Na wale ni watu wetu wa Mombasa. Watakataa kwenda event kama ile kwa sababu mimi wakijua Magwaya hayuko ndani na mimi mwenyewe Magwaya ndani. Kwanza kitu kikubwa kwanza, huyu Cassypool kwa nini anatumia slogan yangu ya ndani? Unajua mimi nitakuja kwanza kufunga watu. Unajua vitu vingine kama rais inabidi unatukana na unafungia macho, but mimi nime copyright ndani na Cassypool bado anaitumia mpaka leo. Ndio kutafuta kukoroga maneno, kujifanya sijui ndo mimi mama sijui ndo nani. Ndani is my own stuff na mimi nime copyright. Mtu yoyote kwanza mimi nataka nimuone sahihi. Na hivi vitu sasa itabidi watu waanze kuheshimiana industry. Hatutaki copycats. Cassypool jiite Cassypool, uendelee kujipull kutoka kwa umaskini na shida zako. Mambo ya ndani achana nayo. Mimi nafikiri nitakomea hapo kwa sasa.
Magwaya, hivi unajua tukiongelelea Cassypool hatutamaliza.
Naam.
Ningependa najua umekasirika sana hapa, karibu uliepuke.
Tumwache.
Tuongelee kuhusu your event Mijikenda, your Mijikenda event.
Ungemleta.
Hebu tueleze kidogo.
Okay, the event ya Mijikenda, sisi kama wapwani ama Mombasa region, wajua siku hizi hakuna Coast region, tuko na Mombasa region ambayo iko na 6 counties. Tumetafuta kitu cha kuleta glory yetu ya mziki back to the days ambao tulikuwa na Mombasani flavor. Before hata Bongo Flavor kuzaliwa, tulikuwa na Mombasani flavor yetu ambayo ilikuwa inafanya vizuri tu na kina DJ Bunduki na watu wengine wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri. So kitu ambacho tunajitafuta sasa, tunatafuta originality ya music. Music yetu imekuja kuchanganywa na wabongo na wa Nigeria na gengeton na takataka nyingi. So sasa hii tume go back to zero. Tunatengeza Mijikenda Extravaganza tarehe 7 mwezi wa 10 pale Don Bay Club Rabai. Tunaleta mziki wetu wa kitamaduni. Tunataka kuchukua hiyo miziki yetu ya kitamaduni, tuchukue notes pale, tutengeze mziki ambao utakuwa na flavor ya Mombasa, flavor ya Mpwani. Mtu akisikia hivi anajua huo ni mziki wa Mombasa. Kama vile leo ukisikia mziki unajua huu mziki ni wa South Africa na mapiano hii ni ya South Africa. So we want to have our own flavor, na wasanii wetu tutawaambia wewe utafaa uimbe hivi, utafaa uimbe na ule ambaye atakuwa hatusikizi. Na tutadili na watu wengi. Kama rais nimesema nitadili na shabiki kwanza. Shabiki lazima asupport mziki wa hapa Mombasa. Shabiki lazima ashike vijana wetu mkono. Tutakuja tukimaliza na shabiki tuenda kwa wasanii. Wasanii tutawapangia kitu tunaita Content Creators Conference ambao hata nyinyi tutawaita mjifunze kutokana na wale ambao wamefanya vizuri, ambao wako kwa industry East Africa na nje ya Afrika. Tuite watu kama comedians ambao wamefanya vizuri. Tukitaka tulete Mr Bean, tufufue Charlie Chaplin akuja afundishe comedians how to be comedians. Kama ni wasanii tuwaletee hata kina Diamond. Tutakuwa na hiyo conference hapa Mombasa na itakuwa kubwa. So tutatengeneza msanii. Mwisho tutaendea corporates na event organizers kama hawa. Lazima they must play Mombasa. Mziki wa Mombasa lazima upatiwe kipaumbele hapa Mombasa, na corporate yoyote ambayo haitashika mkono content creators kama nyinyi kuwapatia kazi na kuwapatia advertisement hizo content au hizo whatever hizo brands, mimi kama rais nimesema tutadili nazo proper. Yaani itakuwa ni tutaandikishiana kwamba wewe una kampuni hii ya kuuza sijui nini na iko hapa Mombasa, lazima marketing yako, tunataka percentage ya marketing yako, digital marketing itokane na content creators wa Mombasa. Hiyo si tafadhali.
So tutadili na industry yote tu revolutionize, na ndio maana tumeanza ile event. Tutakuwa na Sengenya, tutakuwa na Chela na tutakuwa na mziki wetu wa Bango, lakini pia tutaleta Chakacha, tulete Gozi, tulete Mdundiko na ile miziki yetu yote hapa Pwani. We have 39 genres za mziki wa kitamaduni wa Kiafrika, wa Wamijikenda na Waswahili, ziko 39. Tutafuse hizo vitu zote, tutengeze mziki mmoja ambao wasanii wa Mombasa watauimba na utakuwa unajulikana, huo ni mziki wa Mombasa ambao utaenda kimataifa. Na tunafanya vitu vingi ambavyo tunataka kuona pia wale wazee wetu ambao walikuwa wakiimba hii miziki wanafaidika. Leo vilabu vyetu vinajaa watu ambao hata si wa huku. Ohangla akija Mombasa watu wanajaa. Kwa nini tusilete Mwanzele watu wajae? Kwa nini tusilete Sengenya watu wajae? Kwa nini tusilete Chela na watu wajae katika vilabu vyetu? Kwa sababu ni miziki ambayo watu wanataka kuisikia. But kitu kimekosekana, wale waimbaji hawajapata nafasi ya kuwezeshwa kujua lile soko la kisasa laenda vipi, kujua wanaweza jimarket vipi kimtandao. Wazee wa watu wenyewe hawana hata simu za kisasa. So ni vitu ambavyo kama rais na vishughulikia. Niko na producers nimeweka mjengoni, niko na wasanii tumeweka mjengoni, kuna content creators tumeweka mjengoni na wale comedians, ili kuona kwamba tunafanya revolution. Hii industry lazima iwork. Yeah.
Swali lingine. Naam, asante sana kwa muda wako Rais wa Entertainment Coast Region.
No.
Sasa kama kuongezea
Tunashukuru sana. Any question?
yeye mwenyewe, yani cha kuongezea.
Mimi kama mimi swali langu ni mnionyeshe huyo Cassypool because ni lazima nimfunze kwamba huku ni Mombasa, unaona. Na yeye kama atakuja kuishi Mombasa aseme tumtafutie mwanamke hapa tumpatie akae huku, kwa sababu yeye mambo tabia zake ni za kideradera za madera na ujinga na vitu. Wajua mtu akupayuka si mtu mzuri, ni mtu ambaye huyo hata hawezi kaa na mwanamke. Cassypool ameoa, niwaulize nyinyi ambao mnafanya, Cassypool ana mke? Because mimi niko na mke, niko na pete na niko na wanawake wengi, kwa sababu mimi ninaoa wanawake 9, kila kabila ya Mijikenda ninaoa mwanamke, na hizo harusi tutazifanya na tutawaita nyinyi mje mshuhudie, kwa sababu mimi dini yangu ni Umijikenda na upwani ndio dini yangu. Kwa hivyo naona nitaziva, sijui nitaongeza vidole ama nini, lakini Cassypool hawezi kuishi na mwanamke. Cassypool hawezi kuwa na maisha ya kueleweka, ni mtu ambaye hata hajulikani yuaishi wapi. Mimi nashukuru nyinyi mwajua kwa pale ambapo naishi. Cassypool mkiulizwa anaishi mtaa gani Nairobi, wewe wajua. Mimi mwenyewe nimeenda kumtafuta, nizunguka Nairobi sijamuona. Kwa hivyo kama mtamtoa, kama amefichwa, kama sijui mmempeleka wapi, that guy is a nobody and nobody should take Cassypool serious in this country. Na nimemaliza.